Na Machi 6, 2021. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview na leo tupo na Said Miraji, moja ya wanasiasa nguli katika ulingo huu wa kisiasa kwa ujumla, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Na leo tuko naye kwenye exclusive interview ya Icon TV. Tuna mambo mengi pia ambayo tunataka pia tuyazungumze pia leo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Naam, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu bwana.
Hii ndio misimamo hii ndio iliyosababisha wewe ikakutoa CUF ikakupeleka ADC.
Kwanza mimi CUF, watu wengi hawaelewi historia yangu nilitokaje. Baada ya utumishi wangu wa miaka mingi ndani ya CUF, mimi sikufukuzwa wala sikuwa na mgogoro. Niliamua kustaafu. Mwaka 2008 nilistaafu. Niliandika barua ya kuresign uongozi na nafasi zangu zote za uongozi. Nikabaki kuwa mwanachama. Mwaka 2010, kwa sababu bado nilikuwa mwanachama wa CUF, chama kikaniomba kunipa jukumu la kuwa campaign manager wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. It's very rare, haijapata kutokea mwanasiasa unatoka kwenye chama baada ya miaka miwili na nusu wenzako wanakutafuta wanakupa jukumu zito. Ni kwa sababu niliachana nao vizuri, sikuwa na kashfa yoyote, na ndio maana waliamini kuniita wakanikabidhi jukumu zito la kusimamia uchaguzi pamoja na gharama zake zote na kumsimamia mgombea, na nikaifanya ile kazi kwa uadilifu mkubwa. Nilipomaliza yakaja maneno urudi kwenye chama, nikamwambia niliondoka kwamba napumzika, mmekuja kuniomba, nimekuja. Nikakaa pembeni. Wakati huo hakujawa na mgogoro wa kina Hamad Rashid na chama. Ulipotokea mgogoro, mimi nilikuwa nazisikiza pande zote mbili, na nilijaribu kwa kiasi fulani kama kutafuta njia fulani hivi ya kuzungumza na baadhi yao kuleta suluhu, lakini baadaye wakaniomba kina Hamadi kwamba tunaanzisha ADC, wakanieleza dhamira zao, na nikawaambia dhamira zenu naweza kukubaliana nazo endapo nitashiriki katika uandishi wa dokumenti muhimu zote za chama, ili nijiridhishe ninachokifuata sio mtu, nafuata maandiko. Nyinyi bado hamna hizo document. Kwa taarifa yako, nikapewa jukumu. Katiba ya ADC nikaiandika mimi na kanuni zake. Nikatafuta vijana wasomi wakanisaidia kuandika ideology, na mimi nikawa ndio mwenyekiti wao wa kuisimamia kuiandika itikadi ya chama. Nikaandika misingi ya sera, nikaandika sera. Na uchaguzi wa mwanzo wa mwaka 2015 ambao mimi nikiwa mgombea mwenza, ilani ya uchaguzi ya ADC iliandikwa na mkono wangu. Kwa hivyo niliingia kwenye taasisi ambayo naamini juu ya maandiko yake. Sikuingia kwenye taasisi kwa sababu ya ushawishi wa watu. Na hivyo ndio nilivyo mimi. In principle, niende na jambo tulilokubaliana kwa pamoja. Na nilipoona misingi ile tuliyokubaliana inataka kukengeukwa, sikukubali. Kwa sababu sivyo tulivyokubaliana. Tulichokubaliana kiko kwenye maandishi. Ukitaka kuwa na njia nyingine tukibadilishe. Huwezi kukibadilisha, lazima nisimame na hichi. Basi hutaki nisimame na hichi, ni mawili: tuwe na mgogoro ama niondoke. Na kwa sababu mimi si mtu ninayependa migogoro, rekodi yangu CUF nimeondoka nikiwa sina mgogoro, niliondoka mwenyewe, nikaona na ADC afadhali bora niwaachie. Leo tumeweza kuona imefika wapi, kwa sababu sicho tulichokubaliana. Ndio maana nikaamua kukaa pembeni. Kwa hivyo kimsingi kwangu mimi, ili niingie kwenye chama cha siasa, usihangaike kunishawishi. Kama unataka wewe mimi nije kwenye chama cha siasa nikushiriki na wewe kufanya siasa, afadhali hata wewe njoo na dokumenti zako weka mezani kwangu, alafu nenda zako.
Alafu mimi nitakwambia kuna 1 2 3 vipi, 1 2 3 vipi. Tukielewana mimi nitakuwa nafanya siasa. Lakini kuja bwana njoo tuna chama chetu tusaidiane, unajua kuna hili, kuna hili, kuna hili. Hayo ni maneno tu yanapita.
Mipango yako ikoje kwenye mambo ya siasa kwa sasa?
Niliamua kupumzika kwa sababu sikushinikizwa. Nilipotoka CUF ikaja ADC, nikaona upepo wa siasa wakati ule labda naweza kutoa mchango, na niliamua mimi wakati ule kushiriki kwa sababu niliona pengine kuna hitaji kuwa na nguvu ya tatu ya kisiasa Zanzibar ambayo itabalance lile vuguvugu la CCM na CUF kwa wakati ule, na ni jitihada ambazo nyuma ziliwahi kufikiriwa hizo. Lakini pia nikawa najiuliza, endapo kutatokea mpasuko kama huu uliotokea ukazaa ADC katika CUF, watu watakimbilia wapi? Kwa hivyo nilifikiria kwamba nguvu ya tatu ilikuwa inahitajika kuwepo kubalance politics. Na leo tunaona baada ya mgogoro mwingine ulipoibuka katika chama cha CUF ambacho ulimhusisha mwenyekiti wake na kambi ya katibu mkuu, ilipelekea kwamba chama kimepasuka mapande mawili. Kwa hivyo walilazimika watafute chama cha kujiunga nacho. Sasa hii ilinirudisha nyuma miaka ya 92 wakati vyama vilipoamua viwe vya kitaifa, kama Huru ilivyokuwa ina haha kutafuta mshiriki mpaka ikaja ikapata CCW, chama cha wananchi ambacho kilikuwa kinaongozwa na James Kabalo Mapalala, ili kuungana. Kwa hivyo nilijua likitokea hilo itakuja kuhitajika hivyo. Sasa matokeo yake badala ya kuwa kuwe na taasisi inayoshabihiana kimtazamo, kimwenendo, tabia na tamaduni za wanasiasa wake, CUF ya Maalim walipotoka kwenye ile chama chao cha CUF wakawa sasa wanatafuta waende wapi, ndio wakaangukia ACT. Ina maana kama tungelikuwa na taasisi inayofanana kimtazamo, kimalengo, wanasiasa wake wanaoelewana, wenye tamaduni zinazofanana, isingekuwa shida sana kwao wao kuhangaika kutafuta pahala pa kwenda. Kwa hivyo hivi vitu tulikuwa kama vile tunaviona vitakuja, vitatokea. Na kwenye vyama vya siasa ni vitu vya kawaida kabisa. Hata vilabu vya mpira vinatokezea. Yanga hapa ilipogawika kukawa kuna Young Africans na Pan Africans. Kwa hivyo ni vitu vinatokea, lazima mujiandae. Kwa hivyo msione tu kama hivi vitu vitakwenda katika mteremko. Kwa hivyo hivyo ndio vitu ambavyo vilinifanya labda nione kwamba nahitaji kushiriki hivyo. Lakini labda pengine malengo yangu umeniuliza kwa sasa ni yapi? Kwa sasa ni kama nilivyokuambia, niliacha kufanya siasa, nikajiingiza kwenye shughuli zangu binafsi ambapo nimezama kweli kweli huko. Sasa hivi nafikiria mwenyewe kukaa na kuandika andika. Unajua si wanasiasa wengi wanaopenda kuandika, na ingawa vitu ninavyoandika sasa si vya kisiasa, lakini pia natamani kuandika na vitu vya kisiasa, kwa sababu namshukuru Mungu kwamba angalau kidogo naweza kukaa nikaandika angalau kurasa 30 40, na mtu akisoma asichoke kwa zile kurasa nilizoziandika. Kwa hivyo nafikiria kwamba baadaye siku za mbeleni Mungu kama atanipa umri na nikawa bado nina maarifa na uwezo kujishughulisha na kuandika andika. Sijafikiria kuingia kwenye siasa, sijafikiria, ingawa nafanya uchambuzi wa kisiasa. Unajua uchambuzi wa kisiasa ni above party politics, yani umejitenga kutoka siasa za vyama, zile interparty politics, na sasa unavitazama vyama kwa ujumla wake, unaitazama siasa kwa mapana yake. Kwa hivyo wewe unavihariri vile vyama na mienendo yao ya kisiasa. Sasa kuwa ndani ya siasa za vyama bado sijafikiria, ingawa huwezi kula kiapo. Waswahili wa kwetu Pemba wanasema usile kiapo na bahari, kula kiapo na bamvua. Maana bahari always ipo, bamvua linapita linakuja jengine, yani ni msimu wa mavuvi ndio tunaita bamvua. Kwa hivyo ni hivyo, sijaamua kujetech, lakini sisemi kama nimekula kiapo kwamba sitafanya siasa, lakini zaidi sasa hivi interest yangu imejielekeza katika kazi zangu mwenyewe za kawaida na za kuandika. Natamani sana kuna siku watu wasome kitabu kilichoandikwa na mimi, sio kupitia taasisi kama hivi ambavyo nimeandika, kiwe kina jina la kwangu mimi mwenyewe.
Niambie ni yapi majukumu ya chama kikuu cha upinzani na unadhani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametimiza hayo majukumu yao?
Sitaki nikizungumze chama kimoja.
Nataka nizungumzie majukumu labda pengine kama unataka ya vyama vya upinzani, halafu ni jukumu la wenyewe kujiassess na ni jukumu la wananchi kuviassess vile vyama. Lakini mimi sitaki niwe mtu wa kuassess chama kimoja kimoja.
Basi niambie, kipindi ambapo mlipokuwa nyinyi kama chama kikuu cha upinzani, kipindi mpo CUF, mliweza kutimiza majukumu yenu kama chama kikuu cha upinzani, lakini mlivyotoka nyinyi kimekuja Chadema pia. Je, wameweza kutimiza majukumu yao kama chama kikuu cha upinzani?
Vyama vyote vya siasa viliopo nchini pamoja na vile ambavyo hukuvitaja vinashiriki kwa kiasi kikubwa sana kutimiza majukumu ya vyama vya upinzani. Imebahatika vyama viwili ndio vimepata fursa ya kuwa vyama vikuu vya upinzani vilivyounda kambi rasmi ya upinzani bungeni. Hapo nyuma iliwahi kuwa CUF chini ya uongozi wa Fatuma Magimbi, kiongozi wa kwanza, leader of oppositions. Baadaye akawa Mheshimiwa Hamad Rashid, nadhani baadaye alikuwepo Mheshimiwa Lukatare Wilfred, na hapo baadaye kijiti kikaenda kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini kwa ujumla majukumu ya chama cha upinzani, hii itakuwa ni kwa vyama vyote vya upinzani. Majukumu ya chama kikuu cha upinzani kinachounda kambi rasmi ya upinzani yatakuwa ni tofauti na vyama vingine. Vyama vya upinzani vina majukumu yake na chama cha upinzani chenye kambi rasmi bungeni kina majukumu yake. Chama cha upinzani kinachoongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni kinapata heshima ya kuwa na baraza kivuli la mawaziri. Kinapata heshima ya kuwa na kiongozi wa upinzani katika shughuli za bunge. Kinapata heshima ya kuwemo katika kamati za bunge.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.